KUONDOA utaratibu na mazoea ya ibada fulani na muda fulani ni sahihi. Utaratibu ni mzuri kabisa, sio mbaya, lakini utaratibu mwingine umekuwa kidini tu, ni kama dini tu, kwamba unaenda Jumapili, unajua nikifika mpaka umekariri, unajua fulani atasema neno hili, atasema hivi, tangazo fulani itatokewa na katibu atasema hivi, yani umekariri kabisa, yani atahubiri, atapita hapa, alafu baada hapo na ningeendelea mambo yangu na mambo yenyewe ya kuangalia nini, mpira, na mambo yenyewe ya kufanyaje, ya kwenda kukaa tu na kuchati na kufanya mambo mengine. Hakuna hata mambo mengine sana. Lakini ibada ikiingia, mazoea, yale mazoea ya ibada, yale mazoea ya kukutana na Mungu, yale mazoea ya kuleta mazoea fulani, ya kuleta mazoea kwa sababu mmezaliwa pale, kwa sababu mmekulia pale, mmezoea jamii ya pale, mnavyokula, mnavyoishi. Hakuna mabadiliko ya aina yeyote, yani mambo ni yale yale. Mkiletwa kitu hichi hamtaki, yani mko hivyo hivyo tu. Sasa mazoea kama hayo kwenye ibada yenye uwepo wa Mungu inabadilisha utaratibu. Hii tunaiona pale tuliposoma kwenye kitabu cha Nyakati pale, wale makuhani wakashindwa kabisa kuenda na utaratibu ule ambao ulitakiwa. Wakashangaa tu Mungu anashughulikia watu, kwa sababu kama wao walipanga uombee watu wawili, kanisa zima, kanisa zima, kanisa zima, kila mtu anahitaji msaada. Utafanyaje? Wakati mwingine unamwambia Roho Mtakatifu shughulika na watu wako, kwa sababu hata wahudumu waliopo hawatoshi, hata wahudumu wenyewe wamekamatwa na Mungu, hata nini, utabaki peke yako tu, utaratibu umevunjika. Tutafunikana, najua tukianza kumwombea mtu tutamfunika kwanza. Wakati uwepo wa Mungu ukishuka, utaratibu unavunjika huo. Kila mtu na Mungu wake na uwepo wake, sio kuhani, sio mshirika, sio mchungaji, sio askofu. Uwepo wa Mungu umeingia. Alafu tukitoka pale nasema wow. Na hamna mtu anayechukia kwa sababu si uwepo wa Mungu. Kila mtu anatamani akae pale pale, lakini saa inafika tunaenda nyumbani. Tunasema saa 12 imefika, tunarudi nyumbani, tukaendelea na mambo mengine. Lakini unasikia hivi, jamani, jamani, unaanza kuuliza wenyewe, mwenyekiti, hivi matamasha ya kuimba na jamani tutarudi lini? Kwa sababu unatamani, yaani unatamani ibada ifike ya Jumapili, uwahi saa 2 kamili uje hapa umsifu Mungu na kumwabudu Mungu kwa sababu ulihudumiwa jana. Jamani, tafuta kukutana na Mungu. Yaani akubahatisha kwenye sehemu fulani tu. Yaani tafuta angalau uone ladha ya Roho Mtakatifu. Hebu tafuta ladha ya Roho Mtakatifu uone vitu ambavyo vinaenda.